Mgombea ubunge wa Jimbo la Dodoma Mjini kupitia CHAUMA, Aisha Madoga, amesema chama chake kitalinda wafanyabiashara kwa kufuta kodi zisizo na msingi ndani ya siku 100 za kwanza kikipewa dhamana ya kuongoza. Akizungumza kwenye kampeni kata za Mbambara na Matumburu, Madoga amesema hatua hiyo inalenga kuboresha mazingira ya biashara na kupunguza mzigo wa ushuru kwa wananchi.
Wa Dodoma, naomba mnichague nikalete tija kwenye zao la zabibu. Huu umaskini tulionao ni wa kujitakia. Umaskini tulionao ni kwa sababu ya kuchagua viongozi wasio na maono, viongozi wasio na fikra, viongozi ambao hawathamini mambo yenye msingi. Zao la zabibu nchi kama South Africa linathaminiwa kwa sababu zabibu ina matumizi mengi. Ukiingia madukani Dodoma hapo unakuta waini zimetoka nje ya nchi, zina gharama kubwa, zinapewa umuhimu mkubwa. Waini yetu Dodoma hamna sehemu mnapoiona. Zabibu ya mtu wa Matumbulu, zabibu ya mtu wa Bihawana, zabibu ya mtu wa Mpunguzi, ukiikuta nje pale, kipimo kile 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 kinachofanana na zabibu ya South Africa, ya kwetu inauzwa 1000, ya South Africa inauzwa 10,000. Uongo kweli? Uongo kweli? Naomba mnichague, naomba mnichague tukapandishe zao hili thamani yake. Naomba mnichague tukatengeneze kilimo cha zabibu ambacho kinatija, tukatafute masoko ya zabibu ambayo yanatija, tukatengeneze ajira kwa kina mama, vijana na watu wote kupitia zao la zabibu. Nitaenda kusimamia uchumi wa Dodoma. Nitaenda kusimamia uchumi wa Dodoma. Tumesema hivi, tunajali maslahi ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kodi utitiri, tozo utitiri ambazo zinarudisha nyuma maendeleo ya wafanyabiashara. Naomba mnichague nikawe mbunge wa Dodoma Mjini bila kujali utofauti wa vyama vyetu vya siasa, bila kujali utofauti wetu wa dini, bila kujali utofauti wa tulipotokea. Wana CCM mliopo hapa, nyinyi ni mashahidi. Tukiumwa tukakosa huduma bora mahospitalini, sio sisi wapinzani peke yake tunaathirika. Uongo kweli? Na nyinyi wana CCM mnaathirika. Kina mama mnaoenda kujifungua, adha mnayopata mkiwa mnajifungua haiwaachi kwa sababu wewe ni CCM ikaja kumkumba mama wa CHAUMA, inawakumba kina mama wote. Watoto wetu waliofutiwa bima ya afya almaarufu kama toto bima hawajafutiwa kwa kuangalia vyama vyao vya siasa, wamefutiwa wote. Naomba tukaunganishe nguvu, naomba tukaweke kipaumbele kwenye udodoma wetu, naomba tukaweke kipaumbele kwenye umatumbulu wetu kwenda kufanya mabadiliko. Lakini mwisho kabisa, jambo sio kwa umuhimu, kwa masikitiko makubwa sana, kwa masikitiko makubwa sana, nafahamu hilo zinazoendelea baba, nafahamu kwamba wanaomfuata mgombea wetu udiwani wanataka ajiengue. Mnalijua hilo? Mnafahamu? Wangapi hawajui? Hamjui? Sasa nawaambia hivi, wanamfuata wanataka ajitoe. Kama mlikuwa hamjui, ndio leo mimi natoboa hapa. Niseme nisiseme? Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mimi sio muongo. Wamemfuata, wanataka ajitoe, awaachie Chama cha Mapinduzi kishinde. Yaani sema ajitoe, aache adui yenu washinde. Inawezekana? Hatutokuwa tayari kuamuliwa na watu wengine. Acha maisha yetu sisi tuyaamue, kama atatugharimu yatugharimu tukiwa tumeamua sisi.